Tukiachana na hayo ni kwamba familia moja huko Laare, kaunti ndogo ya Igembe kaskazini, kaunti ya Meru, inaomba serikali kuingilia kati na kuisaidia kutafuta mvulana wao Gift Murathimi mwenye umri wa miaka 13. Murathimi anasemekana kuacha shule ili kuwa mchungaji wa mifugo katika eneo lisilojulikana. Familia hiyo inatoa wito wa hatua ya haraka ili kumlinda mvulana huyo na kumwezesha kurejea shuleni.
Kwa familia hiyo, utafutaji wa mvulana wao mwenye umri wa miaka 13 umekuwa wa uchungu, huku ikikosa uhakika wa kujua mahali alipo na iwapo hali yake iko sawa. Nyumbani kwao huko Laare, familia hiyo inasema kutoweka kwa Murathimi kumewacha wakiwa na huzuni, kwani hawana uhakika kuhusu usalama wake. Mjomba wake Jacob Keremi anasema mvulana huyo aliacha shule ya msingi ya Miriki mwezi Machi mwaka huu kabla ya kuondoka nyumbani na baadaye kuanza kazi ya kuchunga mifugo katika maeneo ya ufugaji ya kaskazini mwa kaunti ya Meru.
Ni dhuluma sana mtoto mdogo wa miaka 12 akienda kuandikwa huko jangwani, na mwenye ameandika huyo mtoto ni mtu ambaye hata yeye ako na watoto wake.
Familia hiyo sasa inaziomba asasi za kiusalama na mamlaka nyingine husika kuisaidia kubaini haraka mahali alipo Murathimi na kuchunguza kilichomfanya mvulana huyo kuacha shule na kuishia kuwa mchungaji wa mifugo.
Tunaomba serikali iangalie hii maneno juu ni kama wale watu ambao hawana watu wa kuwafuatilia hawana haki. Tunaomba serikali ipate kuangalia hii maneno kupitia ile wakubwa ambao wamesimamia mambo ya serikali na ile yetu ipate kusaidia huyu mtoto apate kufuatiliwa kisheria, huyo mtoto mahali yako na huyo mtu aweze kukamatwa na apate kuadhibiwa kisheria, ndio hata watoto wa watu wengine wapate kupata haki.
Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.